Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Ni asubuhi mapema kabisa tarehe 26 ndani ya jiji la Arusha. Tupo hapa kukuangazia habari za kimichezo. Nyuma yangu kwa mbali kabisa kama unavyoona, na hili ndo dimba la Sheikh Amri Abeid ambapo mbungi leo itakwenda kupigwa hapo ndani. Wagosi wa kaya kwa maana ya Coastal Union watakuwa wanamkaribisha Young Africans. Mchezo utakuwa wa namna gani vipi? Bwana, wao wanasema ni swala la muda. Nikupitishe kidogo tu, dimba hili lina kihistoria ambacho kinasisimua kidogo. Kwanza, asili ya jina la Sheikh Amri Abeid, huyu ndio wamemwenzi kwa uwanja huu. Maana yake kuni wanasema kwamba alikuwa waziri wa sheria wa kwanza Tanzania, lakini pia bila kusahau alikuwa ni mwanamashairi maarufu sana, na hivyo Wanaarusha wakaona kwa nini wasiipe uwanja hili kumwenzi jina hili. Bwana, hii ni Arusha, iko imetaradadi. Chuga, wadudu wako wametulia, wako tayari kushuhudia mbungi Young Africans anapokwenda kuchapa dhidi ya Tanzania, dhidi ya Coastal Union kwa maana ya wagosi wa kaya. Bwana, leo mchezo utakuwa namna gani vipi? Na hii ndi hali ya uwanja kama unavyoona, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa mapema. Sasa hivi ni saa kama saa 3 hivi na inaelekea na nusu, mapema kabisa mashabiki wa Young Africans wanautaka mchezo huu, lakini pia kwa mara ya kwanza wana Arusha wanakwenda kushuhudia wachezaji wao wapya kwa maana ya usajili mpya. Leo wamekuja hapa mapema kabisa. Usajili mpya wa Young Africans utaenda kulipa ndani ya dimba hili la Sheikh Amri Abeid au namna gani vipi? Wagosi wa kaya wataendelea kumiliki dimba hili. Tukitazama mchezo wa mwisho wamecheza dhidi ya Dodoma na wameshinda, wamechukua alama 3. Hii ni namna gani vipi? Lakini tunamwona semaji Sabri anasema yeye hapa ni nyumbani, dimba hili limeanza kuwalipa tangu mchezo huu ambao wameenda kukutana na Dodoma Jiji. Hivyo wanamkaribisha Young Africans, wanasema wao wakubwa watakwenda kuwaonyesha kwao Coastal Union wao ni wakubwa zaidi. Tunaona wamemfunga Simba kwa maana ya goli 2 walizilipa baada ya kipindi cha pili, Simba kumfunga goli 2, hivyo wakatoka sare wakagawana alama. Anasema bado Young Africans anakwenda kumuonyesha leo katika dimba hili anakwenda kufanya nini ndani ya dimba hili makubwa namna gani vipi. Lakini pia bila kusahau Young Africans anamkosa mchezaji mahiri sana, mchezaji naweza kusema mwenye umuhimu mkubwa sana kwa maana ya goalkeeper Diarra. Leo Young Africans atakwenda kuanza msheri au ataanza nani leo katika dimba hili? Lakini kumbukizi tu katika dimba hili Mtanange walipiga Young Africans na Coastal Union, ilikuwa ni kombe la FA. Bila shaka mbungi ilikuwa ngumu mno mno. Wao wanasema hapa ni nyumbani. Wanaarusha wamewakaribisha vyema, hivyo wanakwenda kufanya makubwa zaidi. Mashabiki wanakwenda kukaribia katika viwanja hivi, tupate kupiga nao story mbili tatu. Anazungumza nini mapema kabisa wamefika hapa. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa James.
Unaitwa James.
Yes.
Tupe siri ni nini ya kufika leo uwanjani mapema ukiwa umeuvalia uzi?
Ni ushindi mapema tu.
Ushindi mapema? We, goli ngapi leo?
Leo goli 3 au 4. Bosi hamna timu hapo.
Hamna timu.
Hamna timu hapo.
We, wameshafu. Umeona madraw na watani kule.
Draw gani?
Walitoa sare kwa maana 2-2.
Sasa pale kuna kipa. Sisi tumemfunga yule.
Kwa Kamala sio kipa.
Au tukumfunga sisi?
Sio kipa Kamala.
Kama ni kuna kipa pale. Wewe sisi tumemfanya sisi. Mara ngapi tumemfunga?
Lakini umejipanga vipi kwenda kushuhudia wachezaji wako leo live kabisa, sajili mpya?
Nafurahi sana.
Unatamani nani leo ukamuone katika dimba?
Dimba, Pacome, Aziz Ki, na Chama.
Wale wale.
Chama, yes.
Chama, unafikiri itakuwa leo mguu mwepesi ndani ya dimba hili?
Chama. Chama ana shida, mpira wake ni mzuri, anacheza vizuri sana.
Tegemea mwendelezo ambao wameonyesha kwa JKT au mnaona gani vipi?
Yes.
Vipi wakikwambia utoe comment kwa kocha wako sasa hivi Gamondi, unampa comment gani?
Kocha yuko vizuri sana. Tunamwamini kocha.
Lakini unamwamini kocha?
Yes.
Unakumbuka Mwambusi ameshawafunga akiwa EF kule na sasa hivi mnakutana akiwa nayo kocha Mwambusi yupo Coastal Union, lakini mara ya mwisho amewafunga akiwa EF kule Young Africans.
Mwambusi. Nakumbuka.
Vipi hapo?
Leo tunashinda, leo tumfunge. Leo
Unawaambia nini wanachuga leo?
wanachuga, tunashinda.
Unashinda goli ngapi?
Goli.
Mbona unajiamini hivyo?
Lazima nijiamini.
Siri ni nini kwanza?
Si Yanga tunajiamini. Tuna kocha mzuri, wachezaji ni wazuri, professional.
Michezo mitano isiyopungua hamjafungwa hata mchezo mmoja. Hii kama shabiki wewe umepokeaje, lakini pia unazungumza vipi?
Kama mimi. Sisi kama Yanga tuko vizuri kiujumla.
Bwana,
Kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kiongozi.
Tuko vizuri.
Okay, saluti kwa.
Asante.
Bwana, shabiki wa Young Africans ndani ya dimba hili mapema kabisa, saa hizi ni saa 4 inakuelekea, ilikuwa ni saa 3:30, sasa ni saa 4. Bwana amezungumza mengi kuelekea mchezo ambao wanakwenda kupiga mbungi hapo baadaye, ni majira ya saa 10. Mimi nakusihi tu subscribe, comment na kulike. Dondosha comment yako hapo, unafikiri mchezo utakuwa wa namna gani vipi? Karibu.